Madagascar ni kati ya nchi iliyoko kwenye ukanda wa bahari ya Hindi, ikiwa na wakazi takriban milioni 26, na nchi hiyo inapatikana barani Afrika. Ndani ya makala hii ya sayansi na jamii inamulika kati ya matukio yaliyowahi kutokea bara la Afrika, ikiwemo ukame wa njaa uliokumba wananchi wa Madagascar mnamo mwaka 2021. Kupitia shirika linalojishughulisha na masuala ya mpango wa chakula duniani la Umoja wa Mataifa WFP limethibitisha kwamba eneo la kusini mwa nchi ya Madagascar linakabiliwa na ukame mkubwa wa njaa na unatishia kuhatarisha watu 400,000 kwenye wimbi la njaa kwenye nchi hiyo. Vile vile shirika hilo lilibaini kwamba takriban watu milioni 1.14 kusini mwa Madagascar wana chakula cha kujitosheleza, wakiwemo watu 14,000 wanaoishi kwenye hali ya janga kubwa la njaa, na idadi hiyo kuzidi kuongezeka na kufikia watu takriban 28,000 ilipofika mwezi wa 10 mwaka 2021. Kutokana na WFP ripoti yake kwenda kwa vyombo vya habari iliyotolewa mjini Geneva nchini Uswizi imesema kwamba nusu ya wakazi wa eneo hilo la kusini mwa Madagascar ambao ni watu milioni 1.5 watakabiliwa na hali mbaya ya njaa. Vile vile shirika hilo la mpango wa chakula duniani limekuwa na mpango wa kuwasaidia wengi takriban watu 891,000 ambao wengi wao walikuwa wapo hatarini mpaka mwezi wa 6 mwaka 2021. Pamoja na hayo pia WFP imeweza kutoa msaada kwa watu takriban 576,000 ili kusaidia maeneo mengine yaliyoathiriwa na ukame huo wa njaa kwenye wilaya za kusini mwa nchi ya Madagascar mpaka kufikia mwezi wa 12 mwaka huu. Karibia nusu ya watoto wenye umri wa kuanzia miaka 5 wanakabiliwa na tatizo la utapiamlo kwa muda mrefu. Hiyo ni kulingana na tathmini ya mwezi wa 8 kwenye wilaya ya Amboasary nchini Madagascar. Eneo hilo lililoathiriwa zaidi lilionyesha njaa ililazimisha robo tatu ya watoto kuacha shule ili waweze kuwasaidia wazazi wao kutafuta chakula. Nao shirika hilo la WFP lilianza kutoa msaada wa chakula cha dharura ili kuokoa maisha ya watu tangu mwishoni mwa mwezi wa 9 mnamo mwaka 2021 na kufikia zaidi ya 100,000 ya wakazi wa wilaya hiyo ya Amboasary iliyoathiriwa zaidi ndani ya siku chache. Na mgawanyo wa chakula ilikuwa hususan kwa watoto wanaosumbuliwa na tatizo la utapiamlo. Kulingana na ripoti ya shirika la muungano wa mashirika 15 la Umoja wa Mataifa limethibitisha kuwa nchi ya Madagascar ni miongoni mwa nchi lisilokuwa na migogoro, lakini bado wananchi wake wanakabiliwa na janga kubwa la njaa. Niliyekuandalia na kukuletea makala hii ya sayansi na jamii, jina langu ni Daniel Agweyo.